Ya viongozi kutoka shirika la maendeleo ya wanawake kaunti ya Kilifi leo hii waliongoza maandamano ya amani kupinga vikali tukio ambalo linadaiwa kuwa mmoja wao ambaye ni mwakilishi wadi mteule kwa jina la Elina Mapenzi alipigwa na wenzake wawili wa kiume bungeni wakati wa mjadala tata. Jumatatu Mei tarehe 12 kuliripotiwa tukio la vurugu katika bunge la kaunti ya Kilifi ambapo mwakilishi wadi wa Shela Mheshimiwa Twahir Abdulkarim na mwakilishi wadi wa Watamu Mheshimiwa Ibrahim Abdi Matumbo walidaiwa kumshambulia mwakilishi ambaye ni mteule wa chama tawala cha UDA wakati wa kikao cha kamati ya bajeti.
Tendo la kinyama nililotendewa mimi hapa bungeni, mazingira ya bunge pale Conference Hall, na Mheshimiwa Ibrahim Abdi Athman ambaye ni mheshimiwa wa Shela Ward, wa Watamu Ward, alafu na Mheshimiwa Twahir Abdul Karim Mohamed ambaye ni wa Shela.
Wakiongozwa na mwenyekiti wa maendeleo ya wanawake kaunti ya Kilifi Mama Witness Suma waliandamana katikati ya mji wa Malindi huku polisi wakiwapa ulinzi. Maandamano hayo yalipigwa jeki kwa kuwasili kwake mwenyekiti wa bodi ya barabara nchini Kenya Aisha Jumwa.
Naomba wale ambao kwa mbali wamama songeni hapa karibu tafadhali. Tayari Mheshimiwa Mama Aisha ashafika. Mambo ndio sasa. Mama Witness pia ashafika. Hapo vipi?
Simama hapa na kwa kuwasupport maendeleo ya wanawake Kilifi County kama sauti ya kina mama ndani ya Kilifi County. Na nimekuja hapa leo kwa uchungu mwingi na huzuni ambayo imefanya sisi wote tukaandamana hapa ama tumekongamana hapa, na we are preparing to march to the county assembly to give our petition to the speaker of the County Assembly of Kilifi that the president will ensure security, safety and dignity of women and all the girls in this country and eradicate sexual gender-based violence in both public and private spaces. Kwa hivyo hilo ni jambo ambalo rais alilitia kidole kutuhakikishia sisi wananchi, wanawake wa taifa hili letu la Kenya na wasichana. Kwa hivyo mimi nimekuja hapa na nataka nilisisitize hili ya kwamba hatutanyamaza. Waziri Murkomen should hear this, na lazima sheria ifuate mkondo wake. The law can never be applied selectively. Ikiwa wao wanasema wana nguvu, they can compromise everyone, not the security of this county, not the security of this republic. Tunaamini wana uwezo, our security team wana uwezo, na tunawaomba wasimame, tutafute haki. Manake hii tabia ya kutumia vijana, badala vijana wapewe kazi wafanye, wanatumiwa kuhujumu kina mama ndani ya Kilifi County. We are saying shame on you, Governor Mung'aro, and you must tame your goons.
Kabisa.
Ngoja kwanza.
Kina mama hoye! Leo tumekusanyika hapa tukilaani vikali sana kitendo na mambo yaliyotokea katika kaunti ya assembly yetu hapa. Tumesema sisi ni kina mama Na tumesema enough is enough. Hatutaki tena kunyanyaswa. Sisi tuko na haki. Tuko na haki ya kuchaguliwa na kufanya kazi mahali popote. Na kwa sababu siku hii ni yetu, tumesema tunakuja hapa Malindi, mahali ambapo mambo yalifanyika katika kaunti ya Kilifi, katika County Assembly ya Kilifi, tuweze kuwaletea memorandum yetu, petition yetu ya kuonyesha tumekataa unyanyapaa, tumekataa kutengwa, tumekataa jinsia ya kuchapwa na kupigwa makonde. Hatujakuja kupiga makonde ndani ya County Assembly.
Ujumbe wao ukawa ni mmoja tu. Walipeleka malalamishi yao hadi bunge la kaunti ya Kilifi na kukutana na spika wa bunge hilo Teddy Mwambire, ambaye alipokea malalamishi yao na kuahidi kwamba ataanza mchakato rasmi wa kuwatafutia haki.
Na pia tumeungana na Kilifi Moms akiwa director wake Kibibi yuko hapa. Tumekuja na petition tukuletee, usikie malalamiko yetu. Tunataka hatua ichukuliwe haraka iwezekanavyo. Kama si sasa, ni sasa hivi.
Hili bunge ni la kupitisha miswada ama ni la kuminya wanawake? Ni la kuminya wanawake ama ni la kupitisha mswada? Ni haki za wananchi. Hawakupigiwa kura kuja kupiga mangumi wanawake. Waambieni washindwe tena walegee.
Mheshimiwa Spika, sisi tumekuja hapa kwa mwito wa kina mama hawa, maendeleo ya wanawake Kilifi Moms na Sauti ya Wanawake Kilifi. Walitupa mwaliko na leo tumefika kwa ajili ya kusimama na haki za mwanamke katika Kilifi County.
Haki ifanyike haraka iwezekanavyo.
Kwenu kwa sababu mmekuja kwa amani na mmefika bungeni. Karibuni Bunge la Kaunti ya Kilifi. Nawafahamisha kwamba nimepokea rasmi malalamishi yenu ambayo yameletwa kupitia kwa mashirika wa kina mama, maendeleo ya kina mama, Kilifi Moms na wale wengine ambao wameandamana, Sauti ya kina mama na waheshimiwa ambao mmeandamana pamoja na wakazi wa Kilifi. Tumepokea na tuna utaratibu huwa tunafanya kama bunge na ina wakati maalum ambao lazima imalizwe. Kwa hivyo nawahakikishia kwamba tutaishughulikia kama inavyostahili kisheria, na kuna wakati tutawaita pengine mtupate habari zaidi zitakazotusaidia na baadaye kuwapatia majibu ya petition yenu.
Mdarisi Mdadisi, Radio Bayana.